Shouldn't worry. Hamna matatizo. Mimi nimetuma wanangu wamekwenda South Africa kupeleka mzigo ule wa mwanzo. Wamemaliza kazi. Yeah. Jana mzigo umeingia Kilimanjaro Airport na utakuja hapa Dar.
Kwa hiyo kesho kutwa mambo mazuri.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa. Huo nusu ya mzigo unaobakia una oda nao?
Mimi nimefikiria kwa sababu wewe umeniambia unataka nusu, mimi yule nitakupeleka Temeke, Ilala na Kinondoni, nitawapa wale wauza vikete wale.
Kwanza wewe unaniambia mzigo ule ulikuwa unasema ni grade 1.
Mzigo ni number 1.
Aha.
99 mkwaju. Yaani ni namba 1.
Hawa vijana mnataka kuwapa tena hiyo mizigo hiyo ya nani? Wapeni makapi.
Mkwaju. Yaani ni namba 1. Wafe nayo.
Hiyo ya nani?
Simama hapo kwenye speed mpaka anakaribia kuchoka.
Umeona alivyosimama eh? Hiyo ndio kwa sababu ya kaka yako. Hivi Lina, huyu kaka yako ana matatizo gani?
Simama hapo kwenye speed mpaka
Umeona alivyosimama eh?
mimi sidhani kama kuna tatizo kwa sababu amechelewa.
Hiyo ndio kwa sababu ya kaka yako.
Ametuacha hapa hapa, amechelewa kuja kutufuata.
Huyu kaka yako ana matatizo gani? Unaona hicho kitu alichokifanya ni sawa, right?
Mimi nafikiri labda yuko anatafuta kitu kwa ajili yetu.
Sidhani kama kuna tatizo ya kaka yako. Sio kweli, kwani asituage? Eh? And how many times nakwambia kwamba kaka yako anahitaji uvumilivu sana. Yaani kuishi naye lazima uwe mvumilivu.
Sawa, right?
Mtu anakuja tu somewhere anawabwaga, haagi, anatoka, anaenda wapi?
Mimi nafikiri labda yuko anatafuta kitu kwa ajili yetu.
Sasa akatutoa out au amekuja kwenye kazi zake?
Lakini inabidi nivumilie Grace kwa sababu wewe ndo mtu wake mtarajiwa.
Sawa, right? Mtu anakuja tu somewhere anawabwaga, haagi, anatoka, anaenda wapi?
Unataka kuniambia mimi sina uvumilivu? Jua.
Vipi? Uko poa?
Poa, ulikuwa wapi? Nivumilie Grace kwa sababu wewe ndo mtu wake mtarajiwa.
Uko poa kati kidogo kuna kitu nilikuwa nafanya.
Unataka kuniambia mimi sina uvumilivu? Anawabwaga, haagi, anatoka, anaenda wapi? Hivi umetutoa out kwa ajili ya kurefresh mind au umekuja kufanya shughuli zako? Na kama umekuja kufanya shughuli zako, kwa nini umetuleta mpaka hapa? Kwani tumekuja wote?
Sorry babe. Kuna kitu nilikuwa nafanya. Yeah. Haya vipi tunaweza tukaenda?
Ya, tunaenda kule, tunataka kula.
Okay.
Au upo shalishoni?
Let's go.
Najua nyinyi sio za kuanzisha vipi baadaye bwana. Sio gani pa barabarani hapo. Wewe vipi gari yangu bwana? Wewe vipi gari yangu bwana?
Come on. Vipi baby, mwenjoy? Sure.
Wewe mwenyewe hapo nakuona una enjoy.
Yeah. Come on. Aha, niambie vipi?
You know what baby? Mimi
Sure. Tell me.
kuna kitu kinanishangaza sana.
Nini tena?
Jinsi ulivyo.
Come on. Aha, niambie vipi?
Unajua wewe ni mwanamume shujaa, Mimi
You know what baby?
Tell me.
mchapa kazi, kinanishangaza sana.
Kuna kitu
Yeah.
Una sifa kubwa kwenye kazi zako.
jinsi
Yeah, of course.
Sawa.
ulivyo.
Mimi nakuita Slim, watu wengine wanakuita Shark.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Lakini Jambo linalonishangaza ni kuhusu swala lako la sasa hivi kwamba inakuwaje unashindwa kumkamata huyu mtu ambaye ni muuaji tena.
Huyu jamaa ni killer professional. Lakini na mimi ni professional kwa ajili ya watu kama wale. Watapatikana watu.
Ni muuaji tena.
Yes. Huyu jamaa nikuletee juice ya?
Nitakulia.
Ipi? Okay, I'll choose for you. Sawa, nakuchagulia.
Mashine tunaisikia mwenyewe.
Mashine iko poa.
Safi.
Yaani nimeikubali. Sasa mimi nafikiri mpango mzima mimi na waga tunaelewa tunafanyaje. Amenipata. Wewe kesho asubuhi nenda pale benki akague account. Nitakuwa nimefanya mambo yote nimefanyaje. Simalize mambo mengi. Wewe kesho asubuhi
Unajua nini?
pale benki
Mimi sina hata kitu hapa. Yaani kama vipi inawezekana.
tunafanyaje?
Wala usingine hata mpunga kidogo nikachukua yangu nikadunga.
Simalize mambo mengi. Wewe kesho asubuhi, sikiliza, mimi ndo maana pale benki, kwa sababu sitaki nikupe hela kidogo alafu baada ya muda ukajua mimi nina hela tena ukanipigia simu brother, kwamba nataka pesa. Mimi ndo sitaki. Nachotaka mimi ni tukamilishe business. Sio, umenielewa vizuri? Kesho asubuhi nenda kwenye akaunti yako by saa 4 saa 5 mimi nitakuwa nimeshakamilisha mambo yote. Nenda kwenye akaunti yako kaangalie kama kawaida yangu, sikuzimishi. Sio, umenielewa vizuri? Mimi nafikiri tumekubaliana.
Farida, sema nini? Ujue ndinga
Akaunti yako kaangalie.
kwa kifaa mmoja hivi.
Sio, umenielewa vizuri?
Ili mtoto Arusha.
Mimi nafikiri tumekubaliana.
Kwa hiyo kuwa makini nayo sana, sema uta problem.
Akaunti yako kaangalie.
Kwa bila kutahadharisha kwa sababu sinajua ni maisha yanataka kwa wale pia maombi.
Sio, umenielewa vizuri? Mimi nafikiri tumekubaliana.
Yaani roho safi ni wewe baridi tu.
Hawezi kuingia wazee.
Kila
Kama vipi gari nilikuwa naenda kuikata kata.
Yako. Kaangalia.
Nimemaliza mchezo. Umenielewa vizuri?
Kwa wale pia safi.
Kwa hiyo kesho nenda tukacheki vipi. Nitakuwa nimemaliza mambo yote. Acha gari niondoke nayo au vipi? Tunaaminiana.
Kwanza unaacha mlango wazi.
Samahani bwana Blaza, kwa bahati mbaya, kwa sababu unaona uchafu nimechukua hapa, wakati narudisha ndo nikosahau hapo. Samahani.
Yaani kutoka hapo mpaka hapo umesahau. Kwa nini uache milango wazi na wakati unajua maisha yetu yenyewe haya ya kindaza tu rafiki yangu?
Nisamehe bwana.
We lazima usahau.
Nimesahau, samahani.
We si unalala tu. We umekaa unalala tu, unaona raha, unakula bata, unaona unajiachia.
Sema maana blaza, mimi maisha yako mwenyewe sipendi kulala blaza, tatizo michongo yenyewe ile unaonipa, eh? Ile michongo hatari, ile michongo blaza.
Nimekupa dogo, michongo nimekupa.
Ile blaza, ile michongo sio blaza.
Unajua wewe unanichukulia poa eh? Umeelewa?
Hakuna ubaya unajua, hata wewe kupiga michongo tu, kuingia kona tu.
Nimekupa do.
Kwani mpaka upate kazi gani mdogo wangu?
Blaza, ile michongo sio. Sasa kuingia kona kivipi labda?
Unajua wewe unachukulia poa. Yaani unaingia kona, kwani mimi nafanyaje? Mimi umeelewa?
Ah ah. Tatizo
Kwani mimi ninavyotoka hapa naenda kumwibia mtu, kuna tatizo gani
Hakuna ubaya unajua, hata wewe.
Ah, bana blaza si ah.
wewe?
Alafu mwenyewe unafikiri maisha mimi ninaoishi amekaa kuvuta kuingia kona kivipi labda?
Kuingia kona tu. Kwani mpaka upate kazi gani mdogo wangu?
Nimejiachia mwenyewe shangaa.
Yaani unaingia kona, kwani mimi nafanyaje?
Aha,
Mimi
Ah ah.
kumbe wewe ndio maana nilivyokupa mtaji wa kuuza bangi wewe
ngoja wewe. Kwani mimi ninavyotoka hapa naenda kumwibia mtu, kuna tatizo gani
Ah,
ukawa yani akili
wewe?
bana blaza si ah.
yako haipo haipo.
Sikiza nikwambie mdogo wangu.
Alafu mwenyewe unafikiri maisha sasa kuingia kona kivipi?
Kwa hiyo unaonaje yani?
Nimejiachia mwenyewe shangaa.
Unafikiria kwamba mimi naona raha nini kwenda yani mtaani kumwibia mtu? Au unaona raha yani sisi kutoka kule kuja kuishi hapa guest. Guest tu.
Mwenyewe nasikia uchungu, umeona?
Ngoja kwanza shingapi nayopotea bwana?
Kwa sababu unakumbuka ile la nauli yangu yenyewe nilivyokuja nayo tumelipia hapa, kwani ile hela singefanyia mambo mengine, lakini maisha yenyewe yako wapi hapa? Mimi mwenyewe nasikia uchungu blaza, kwa sababu hata mimi nimelipia mwanzo hapa.
Mdogo wangu, maisha yenyewe ndo haya. Umeelewa? Maisha yenyewe ndo haya. Alafu amini dunia imepelekwa mkondo wa kushoto. Na hii pesa hii sio ya Mungu, hii hela ya shetani. Kwa hiyo ukitaka hela ni lazima umtii shetani.
Blaza.
Unaweza ukamwona mtu kafungua kampuni pale. Umemwona mtu amefungua kampuni kubwa, kumbe kwanza mwanzoni alikuwa mwizi tu.
Baby, mambo?
Unafanya nini hapa?
Ah, kuna kitu na cheki mara moja. Vipi, umemaliza shopping?
No. Kwanza naanza.
Tutatoka saa ngapi kama unaanza sasa hivi? Okay, sikia baby. Maana niko juu juu sana. Baadaye nitakucheki. Nitakuja kukufuata baadaye. Sawa. Take care.
Mimi unajua nimeshakueleza kwa masuala ya usumbufu wa sipendi. Usumbufu wa kudaiana hela ndogo kama hii. Nimeshakwambia kwamba mimi nikulipa nusu, nusu na robo ya pesa mpaka sasa hivi. Nimekuambia hela nyingine nitakuingiza kwenye akaunti yako kama tulivyoagana. Tarehe nimeshakwambia. Tarehe haijafika umeanza tudai, tunaanza kudaiana. Tunaanza kupigiana simu za kuombana hela. Na hivyo toka mwanzo nishakwambia mimi biashara za kihuni sitaki kwangu. Mambo gani tunafanyiana hayo?
Sasa mshikaji wangu, wewe na mimi nakuletea mambo za kiuni. Wakati tunajua hiyo hela mimi naidai ni siku nyingi, ishafika siku karibia wiki ya kwanza, siku ya pili. Kwa hela yenyewe mimi sipewi, unaletea tu miausho. Mambo gani unaenda kuniletea bwana?
Mimi sikuletei mieyusho. Biashara ninazofanya mimi nafanya biashara za kisomi, sawa? Sifanyi biashara unavyotaka wewe kufanya kihuni tu. Biashara imradi mmefanya. Sawa bwana. Mimi nawaona sasa tunakoelekea itakuwa tofauti. Tutaanza kuitiana polisi sasa hivi, na tukiitiana polisi maana yake nakupoteza. Na nikikupoteza maana yake utakuwa unaishi kama ndege. Utakuwa unaishi kama kunguru. Ndio maana yake tunakoelekea ni huko.
Unavyoongea hivyo masuala ya polisi, unanijambisha, unanitisha, unakuaje? Bwana nakudai langu hapa mbona?
Sio nakutisha, mimi nakuhabari.
Posh.
Huyu kama chila.
Blanco. Kama kawa. Hivyo.
Vipi?
Fresh.
Mbona mwanangu uko vizuri?
Eh, hivyo hivyo ndio basi ndo ananipendezesha nikija hapa nachagua tu.
Ah.
Eh.
Sasa ndo nini sasa?
Ah, nakumbuka bwana, nasema sijajua mambo mengi.
Sio hivyo, sio issue mtu wangu. Wewe kila siku nakuona unapita mambo ya juu. Na kuchola sana kupita mambo ya juu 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 kwa juu.
Hamna, nakumbuka sana, sema tunakuwa na mambo mengi ndio maana nashindwa kuja kukumaliza, lakini nitakutoa.
Sio issue lakini. Ah.
Eh, usiwe na wasiwasi, nitakuja kukutoa.
Wewe sikia nikwambie, sikia shop. Wewe issue yenyewe unaona issue yenyewe tunamuuliza, hakuna chochote
Sasa mimi mwenyewe naona. Ah, mna kawaida, nitakuletea ukiwa ndani nitakuletea.
Nimesikia kwanza issue yako. Unajua nimeambiwa sasa hivi kwanza nauza unga.
Eh, hiyo tunasukuma sukuma doado tu, tunasukuma sukuma.
Ah. Sasa uko wapi? Mbona unataka?
Lenda Meru, lenda pande za Arusha.
Ah. Arusha.
Eh, sinajua tena kupeleka mzigo wenyewe kidogo kwenda kwenda majanga, mshikaji anagombana na demu wake geto. Nimeshindwa hata kuchukua changu. Hivi nianze kushangaa tu ugomvi mkubwa, demu kachukua begi lake, kachukua chake kasepa. Kaenda zake Magomeni.
Magomeni hapo.
Eh.
Taga.
Magomeni Taiklili.
Takwili.
Eh.
Ah.
Eh, ndo anakaa hapo. Mimi nimeshindwa na kuelewa. Nimeshindwa kuchukua hata changu.
Kwa hiyo demu kasepa huyu shaki ndio huyu anauza masuala ya unga.
Eh, mzigo tukiaina.
Jamaa wapendeza mwanangu.
Sasa sana, sinajua hamna doado.
Fanya bana unipe langu mwanangu.
Au vipi?
Wewe mtu wangu unajua kukuonyesha sio issue wala nini.
Poa. Eh, najua wewe mwanangu sasa kuleta.
Sawa, sheria ipo lakini nasikitika kwa nini yani mnapewa oda za kuhangaika na watumizi wa madawa ya kulevya wachanga kama mimi. Kuna watu wengi. Afu unajua tatizo la unga, ukishaonja huwezi kuacha. Afu sisi ni watumizi wadogo tu sana yani. Unajua mimi katika watumizi wa unga sijui ni wa mwisho, sijui, yani haieleweki. Watu wanaotumia unga, watu wanaoingiza unga ni wengi wengi.
Sio kwa mantiki hiyo unavyosema, ina maana kwamba mimi nishikilie tu nikiona unatumia madawa ya kulevya unaiba. Wewe kinachofanya usiachane na unga nini sasa?
Mimi siwezi kuacha unga mpaka au wanaoingiza sasa kutoka huko au madoni hao wakiacha wale, na mimi kwa nini niendelee kutumia unga? Na nitaupata wapi kwanza? Hapa Tanzania kuna unga, hapa kuna kilimo cha unga hamna.
Yaani hapo unafuta kitu alafu si timu unaweza enda kuzidilia kwenu, kwani kwa baba yako na mama yako.
Watu wanaozingua mwanangu mademu ndani.
Wale watoto wafutaji alafu wakikaa wanaongelea masuala ya wanaume tu, hayana lolote yani.
Hapo wanarusha steam sasa.
Oh, acha kusnitch bwana, acha kusnitch gani bwana wewe. Oh, yani kausho basi. Mwanangu kitu hichi hapa.
Mbaya.
Umekiona kitu hicho?
Eh, mwanangu cha ukweli.
Yaani mtoto wa kike sijui kampudua nani huko
Hicho nimechukua kwa dingi yangu mwenyewe yani.
Yaani kamwibia baba yake mzazi. Sasa sikia, tunafanyaje fanyaje hapa, tubadilishane kabisa.
Mwezi mmoja mimi nakuja hapa fresh.
Yaani unataka kula unga mwezi nzima eh?
So kuuza mwanangu, unakuja napiga kavu, basi umeshachukua hiyo.
Yaani sasa fresh. Sasa tunakwenda kwa mfumo wa kete mbili mbili, yaani kwa ile simu lilivyokuwa babu kubwa. Yaani wewe mimi nakutafutia.
Mwanangu, umeliona hilo?
Yaani kitu cha ukweli.
Fresh, mambo si ndo kama hayo mwanangu, sio tunakaa tunasnitch mtu unakaa
Ndembe ipi sasa? Mwanangu na stori za ajabu kweli kweli hapo.
Umenielewa? Hilo ndio swala jinsi lilivyo nilivyokueleza. Yule ajifanya mtoto wa kiuni, lakini mimi ndo muuni zaidi yake. Sikufichi, nimemind. Tena nimemind sana. Swala alokuja kulifanya ni kubwa mno kwake. Ndio maana nimekuja kukuambia wewe ili unisaidie mawazo. Kwa sababu kitu nachoenda kukifanya sasa hivi ni tofauti.
Sasa wewe umepanga nini?
Ananiuzia gari, alafu anakuja kulilia timing gari hilo hilo, anakuja kunifanyia uni, anachukua lile gari. Nimekuja kukuambia wewe kama mshikaji. Sasa ni hivi. Mimi yule mtu simpeleki polisi. Sawa? Namfanyizia alafu mbaya, alafu ndo nampeleka polisi kumshtaki kwamba ile swala ndo kalifanya yeye.
Sasa swala kwenda polisi ya nini? Swala letu kama ni ngazi ya juu tunao. Na kama mtoto wa mjini hawezi kufanya si upumbavu. Na mimi niko tayari kwa lolote ulilopanga. Tufanye tutakufanya moja kwa moja tuingie kwenye action.
Maana sisi tunamaliza kwa sababu kule juu sisi tunao watu. Yeye tatizo mambo kiuno mambo gani au kufanyia kitu gani?
Kwa sababu sio tunaenda songa mbele, tunaenda kufanya kitu cha ajabu alafu tunafika mbele tunageukana.
Ah, wewe wangu nini kwa sababu sisi tufanye chochote. Sisi twende tumalize.
Pamoja.
Ah, pamoja. Sisi tumalize. Twende mama.
Oya, wedemu. Hebu nipe kidogo nipasie.
Wewe jana ilikuwaje?
Acha. Nilimchuna. Nilimpurura. Mpaka akakoma.
Nilikuona mlivyokuwa mnazinguana pale nini?
Wewe acha.
Sogea basi.
Upite.
Sasa unakaje mlangoni kiboya boya?
Dada, maji hakuna.
Si utafute maji unauliza uliza nini wewe vipi?
Ah bwana, si nimekwambia kistaarabu, mbona unanizingua?
Okay, maji yako ndani basi.
Nikaushie wewe.
Kete yangu iko wapi?
Oye. Kete yako iko ndani, katafute ndani.
Nimetoka ndani unajua. Sijaiona kete yangu. Nataka kete yangu.
Kete yako iko ndani, katafute ndani.
Nijibu bwana, iko wapi?
Sikiliza bwana, nikwambia damu usinivuruge, mimi nishavuruga afu unaona kama nataka kunivuruga.
Kwani aje bwana, nipatie kete yangu.
Tatizo watoto wa mafongo mna matatizo kweli, unang'ania nini siende kwenu huko wewe vipi wewe?
Matatizo gani? Nipe kete yangu, siondoki sasa.
Hata unanizingua hapa.
Siondoki, nataka kete yangu.
Kuna nini hapa jamani?
Unanipa unipi?
Kuna nini?
Unanipa unipi?
Sikiliza nikwambie, usinivuruge.
Huyu kachukua kete yangu hapa namuuliza.
Usinivuruge bwana, mbona mnanivuruga nyie?
Wewe unavuruga kitu gani? Nataka kete yangu.
Mbona mnanivuruga? Mimi nishavurugwa hapa mnajua.
Wewe majirani tuangalie, mnagombana
Anipatie bwana, nipatie mimi nataka
Kete sina,
mpaka majirani wajue mnagombania nini jamani, acheni mambo yenu bwana.
Unasemaje? Unasemaje? Kete yangu umetumia? Unatumiaje kete yangu?
Nishatumia kete sasa.
Niambie.
Sikiliza,
Sikiliza sikiliza.
Wewe anachukua wewe umeniambia wewe.
Nimetumia kete sasa maji, msinichanganye nyinyi. Wewe. Apigani. Sikiliza.
Nataka kete yangu.
Nyinyi apigani kitu.
Nipe kete yangu. Mimi nataka unanipa unipi?
Sikiliza. Apigani mtu. Sikilizeni nyinyi mademu. Sikilizeni nyinyi mademu.
Nakuuliza unanipa unipi?
Sikiliza. Mnaona mnavyoingilia kati.
Wewe unanipa kitu gani?
Mnaona mnavyoharibu kazi.
Anijui huyu mimi eh?
Nitapasua.
Anijui wewe.
Hebu twende ndani.
Mimi nishachoka, nishachoka.
Unazingua unajua. Jamani wewe mimi nitakufanyia mbaya wewe. Unanipa
Nitakupasua ile wewe.
unijui wewe.
Nitakupasua.
Unijui nakwambia.
Wewe. Wewe. Nakwambia nitakupasua.
Unatoa kete utoi.
Nitakupasua wewe, nitakupasua.
Nijibu basi.
Nitakupasua wewe, nitakupasua.
Nijibu, mimi nataka jibu, unatoa kete utoi. Unijui.
Wewe unanijua mimi?
Nataka kete yangu, nataka kete yangu.
Sina kete, sina kete afu wewe utanifanya nini?
Unazingua unajua.
Na nishakuzingua sana. Nakwambia nishakuzingua afu una jeuri ya kunifanya lolote.
Unazingua unajua.
Umeua wewe.
Nini?
Umeua wewe.
Kitu gani? Anazingua bwana. Anazingua habari za kiuniuni. Kachukua kete yangu namuuliza.
Tiva umeua Tiva.
Niambie Benny Blanco.
Ah, niambie mtu wangu.
Fresh.
Mtu wangu bwana, mtu wangu adimu sana rafiki yangu. Yaani muonekani. Kuonekana mpaka kama nyota ajabu.
Hiyo unajua hizi kazi zetu na ubize ndo zenyewe kwa sababu sasa hivi wewe angalia sasa hivi wimbi la ujambazi na mambo ya madawa ya kulevya yamezidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta sisi polisi tunakuwa tuko busy.
Ni kweli mtu wangu. Ni kweli ila bizi nao mzidisha sana.
Umeona eh?
Eh, yani sijui hata kama unakaa vizuri na shemeji.
Ah, ndugu yangu hilo swala ndio usiongee.
Sababu shemeji yako hatuelewani, nafikia kipindi hanielewi. Lakini hata tukienda sehemu nyingine mimi naweza nikawa na kikazi cha hapo kwa hapo ambacho yeye sio lazima akijue, lakini akataka kujua alafu akawa hanielewi kabisa.
Ni kweli. Unachosema ni kweli. Nakubaliana wewe, lakini unajua nini? Na muda mwingine nao unajua nao pembelezo pembelezo. Sasa ukinitia ubize ndugu yangu tena ubize namna hiyo. Shughuli yako na utakuta mtu anakusaidia.
Ah, we, piga mtu. Pasua kichwa.
Ah, mimi nakukubali mtu wangu. Mimi nakukubali sana ila tutakuwa na wewe bwana, tulia bwana.
Unaona?
Wewe unasikia mara kwa Arusha. Mara kwa Zenji. Mara dando kama hiyo kinyemea nyemea.
Nazungukaje zungukaje mara ni kwa Arusha, Mwanza, Zanzibar, sijui Dodoma, wapi wapi. Alafu narudi sije kuona ndugu yangu huko kwetu. Shughuli ya madawa au ya ujambazi?
Watu ya bonge issue moja, kuna issue moja na kweli. Katika mambo yako haya unajua umejitania masuala ya madawa kulevya. Madawa kulevya na bunduki bunduki.
Ah.
Najua sasa hivi utakuonekana.
Basi mimi sina maoni na wewe. Nasubiria tu. Mimi nichape kazi.
Subiri sasa. Bonge issue.
Okay. Bana.
Pete sijui imetupa wapi?
Nini?
Pete.
Ipo.
Fiancé.
Yaani unaweza kuona labda maisha watu wako hapo wote wana relax. Kuna wengine wako hapa wana mawazo yao. Maisha yanaumiza, lakini unaambiwa kutoka nje ya nyumbani ni nzuri zaidi. Kwa sababu una relax.
Yeah.
Unakutana na kila aina ya mtu.
Unajua inawezekana katika hao wenye mawazo tofauti au kila mtu na mawazo yao, na mimi pia nimo. Unajua Lina, mimi namwamini sana Slim, kama mwenyewe anapenda kumuita Shaft. And naamini hata yeye pia ananiamini sana, na naamini pia mapenzi ambayo tunaopeana au jinsi ambavyo tunaishi tuko real. Ila wakati mwingine kazi yake kama inaniogopesha.
No, hutakiwi kuogopa kwa sababu naamini wewe unajua kila kitu. Na nimeshakwambia nini anafanya. Cha msingi ni kuangalia vipi ana mpenzi kwako. Anaonyesha upendo wake kwa kiasi gani. Unaelewa vizuri. Hautakiwi kuwa na mawazo. Maana nakwambia kuna watu wana maumivu. Yaani watu wana maumivu, wana mateso.
Unajua uzuri wako ni nini? Ushauri, yani unatia moyo kila siku. Wewe ndio mtu wa kumtetea. Kwa kumtetea kaka yako.
Leo bwana nataka
You know.
Anaitwa Bosco.
Okay.
He is a professional killer. Anaua, anaiba kwenye mabenki. So you have to be very smart.
Okay, Amanda, tutadili.
Good.
Nimefikia hii motel. Miss you too, baby. Take care. Okay, bye.
Knock, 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 knock. Ukweli wa mambo kwenye industry na uduwanzi, watu machisi tunapiga usiku kucha kazi, mziki ndo kazi, ndo maisha yetu uswazi, maproducer wanapiga usiku kucha kazi, mapresenter wanaendekeza ubisho na ucharobaro. Asili kama mwenge wa Arusha, masana mwa Arusha, matalent mapusha, bistu kikinuka kimenuka, siku D tunaangusha mabusha, no king no queen inside Arusha, mwanzo mwanzo, start if you want start it, na kukalisha wewe nao uliokuja nao, it's poison. Mike anaangalia mwanao, papao kamao mamao wawao, South Pumalanga Kangao, watch yourself before you wreck yourself, check yourself before you park yourself. Tuko hapa, we not beg no friend from them, chem chem, mistari yao iko the same, kila sport change the name, wanapomsikia West Side again. Kitu umechicha babu. I'm international.
Mambo vipi baba?
Fresh na kwaje?
Niambie.
Kama kawa.
Kama kawa. Eh bana, sorry, nimeelekezwa kwamba hapa naweza nikamwona Badi.
Nani?
Badi.
Badi.
Yeah.
Umetokea wapi?
Mimi nimetoka Kibaha.
Una hakika nini kwamba Badi mchizi wako na anakujua kwa sababu ndio zikawa zengo kwa mkuu wa kambi ujue?
Yeah, na uhakika.
Au sio?
Yeah, mchizi wangu kabisa.
Wangu nicheke na mkuu wa kambi nini?
Poa, haina noma.
Knock, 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 knock. I say knock, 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 knock.
Yeah, niambie.
Shachonga nini na mkuu wa kambi nini? Fresh twenzetu kama vipi?
Poa poa.
Bwana mtu mwenyewe ndio huyo hapo.
Mambo vipi?
Mambo yapi hayo? Mambo hivi. Wewe wapi kwanza?
Mimi rafiki yake na Badi.
Mbona unanyanya? Bani, unamjua Badi gani?
Yeah, mimi rafiki yake Badi.
Ya nini wewe snitch eh? Utakuwa umechenguka babu, watu tumechafukwa. Alafu watu kanye mnatuharibia sana. Kama umetumwa sasa uje mtafute Badi sijui. Angalia. Nao ndio kutuma tawafirigiza wote. Utakuwa umechenguka babu, watu tumechafukwa. Peleka hii ng'ombe kule. Hapo angalia sana hii. Nenda huko. Bombo clock. A bad man thing.
Yeah. Mr. King Carlos.
Yes, my boss. My only boss. Niambie.
Safi. Hebu nipe kwanza habari za kazi.
Ya, kazi zinakwenda vizuri sana. Na sijui wewe.
Kwanza nimemaliza mzigo. Alafu unakumbuka nilichukua advance leta na ukachukua advance.
Yes.
Sasa nikakupa advance.
Yes.
Mimi nimekupa advance na mimi nimechukua advance. Unanielewa? Sasa nataka kujua huu mzigo ambao umesema unaingia hivi karibuni.
You shouldn't worry. Hamna matatizo. Mimi nimetuma wanangu wamekwenda South Africa kupeleka mzigo ule wa mwanzo. Wamemaliza kazi. Yeah. Jana mzigo umeingia Kilimanjaro Airport na utakuja hapa Dar.
Kwa hiyo kesho kutwa mambo mazuri.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Huo nusu ya mzigo unaobakia una oda nao?
Mimi nimefikiria kwa sababu wewe umeniambia unataka nusu, mimi yule nitakupeleka Temeke, Ilala na Kinondoni, nitawapa wale wauza vikete wale.
Kwanza wewe unaniambia mzigo ule ulikuwa unasema ni grade 1.
Mzigo ni number 1.
Aha.
99 mkwaju. Yaani ni namba 1.
Hawa vijana mnataka kuwapa tena hiyo mizigo hiyo ya nani? Wapeni makapi.
Wafe nayo.
Hatunazo. Kuna kazi nataka mwende mkaifanye. Nyinyi mabinti warembo na nawakubali sana. So kuna kitu kimoja nataka mkakifanye hivi. Kuna mtu mmoja nitawalengesha ili mwende mpaka hapo, alafu mjifanye kama vile mpo katika mahusiano ya kimapenzi.
Hapo umeeleweka. Ila mtu mwenyewe yuko vipi? Au tunaweza tukapata picha yake?
Ndio. Itakuwa vizuri zaidi tukipata picha yake.
Nakuaje babu?
Oh, niambie.
Wewe unamjua Badi?
Ya, namjua Badi.
Unamjuaje Badi?
Badi ni mtu ambaye anapiga na michongo yangu.
Michongo gani unapiga na Badi long time?
Michongo ya hatari.
Michongo ya nguvu ipo na nyonga.
Nikizungumzia hivyo nazungumzia kwamba sisi wote ni familia moja.
Kwa hiyo mule mule.
Ya. Mule mule.
Hiyo mule mule ya uhakika wangu sie kama mule mule afu kuleteana pira hapa.
Oh, haina no.
Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Umekuja mule mwafaka muda wenyewe. Wewe relax nini, piga kitu cha Coca-Cola nini hapo relax. Sitaongea mambo mengi. Oi, mambo vipi bana?
Poa bro, niambie.
Asubuhi njema hiyo. Wala salama?
Ya, niko fiti.
Sogea huku tuendelee na TV. Alikuwa tukutesti kwanza. Unataka kujifunza?
Ah, kidogo.
Kwanza tukutest. Ndio lazima upigwe test. Uingie kwenye family.
Au sio? Sasa.
Hili shuka hili. Acha huko. Alafu viatu. Huku huko.
Nivue sio?
Vua hivi.
Vua na mkono unavivua na nani?
Nimefunga na kamba basi.
Hivyo hivyo. Sasa kuna kazi ambaye alikuwa afanye dogo. Inabidi ufanye naye.
Sawa.
Sawa. Bob. Fanya mambo. Sasa Bob, ile kazi na unapeleka naye, yani unakuwa wewe ndio unahakikisha kazi inafika. Yani kazi sio kazi inachezewa. Sawa?
Ndio.
Sawa bana.
Poa, haina neno.
Kazi huku ni sawa sawa, kucheza na kazi unacheza na maisha yako. Kazi yetu maisha yako. Dondosha kazi yetu tunadondosha maisha yako. Kwa hiyo kumbuka maisha yako haya hapa, kazi yetu hii hapa. Kwa hiyo hiyo ukidondosha basi na hii tunadondosha. Na ndio itavyokuwa hivyo. Hapa maneno hayo ni vitendo tu hapa.
Sawa.
Sawa.
Haina tatizo, mimi ngoja basi nijiandae afu tujue inakuwaje.
Fanya shughuli zako, hamna shida. Sasa ana hebu niletee.
Fanya haraka, nataka kuondoka nilete mzigo mwingine.
Labda tunapeleka uzito ngapi?
Mzigo upo mwingi huo. Kwa hiyo kumbuka maisha yako haya hapa, kazi yetu hii hapa. Kwa hiyo hiyo ukidondosha basi na hii tunadondosha. Vitendo tu hapo.
Unajua kitu kimoja ambacho nafikiria, naona kama naweza ikawa vizuri zaidi huku, naona ishakuwa tayari issue, ishakuwa serikali inanisumbua.
Sawa sawa.
Nawe ndo mtu ambaye nakutegemea sasa hivi kwa kila jambo. Sasa nafikiria kitu kimoja kwamba nimeona so vibaya kwenda kisiwani kwa ajili ya kufanya mapumziko rasmi.
Ya sasa.
Alafu jamaa nimeweza kuwasiliana nao, wameniambia kwamba hakuna shida, usalama upo wa kutosha. Unajua serikali wamekuwa maji sana. Anyway, tunaweza tukawasiliana.
Halo afande. Nipo maeneo ya stendi ya Ford afande. Yule anayehusika na madawa kulevya? Ndio afande. Ndio. Ndio afande. Naona ni vizuri pia afande. Ngoja basi niwahi mara moja. Nimekupata afande, nitafanya hivyo, lakini naona ni vizuri nitumie taxi afande. Haya afande.
Mzigo nitakuwa ufike. Kazi ifanyike uhakika, hamna mchezo. Sawa bana.
Haina neno bro.
Wewe utapofanya kazi vizuri ndo tutaanza kujua kwamba wewe unawezekana. Kazi nzuri, mambo yatakuwa mzuka. Zingua ndo hivyo. Ukianza zingua zingua kama bado na wewe tunakuzingua vile vile.
Ni ndege hapa nafikiri.
Ndege hii hapa.
Alafu bro, Nimesema kwamba huyu jamaa atatoka kwa keshi au labda tutamalizana wenyewe.
Yeah. Hiyo ni mambo yangu mimi na wewe. Wewe unatakiwa kufanya mzigo ufike. Sawa bana?
Poa.
Ndio kitu cha maana. Sawa?
Poa.
Hamna noma basi. Mwambie na jamaa yako acha mambo yako sababu kuna demu ukashamzingua. Sema tuache hayo.
Hamna.
Ase Bob.
Haina tabu. Hii inafika.
Cheki huyo mwanetu.
Poa bro.
Unajua mimi najaribu kufikiria kwamba wewe inabidi uende Brazil kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo, au wewe unaonaje?
Hilo halina shaka bwana. Niache mimi.
Labda unafikiria kwamba ni siku gani ambayo itakuwa inafaa kwa ajili ya kuanza safari rasmi?
Kwa kuwa sasa hivi tunaenda kwanza kisiwani hivi, tukirudi tunakuwa na akili mpya. Kwa hiyo baada ya wiki moja hivi mimi naona niruke kwa ajili ya kuchukua mzigo yani. Au sijui unasemaje kuhusiana na hilo?
Anyway, mimi nafikiri tukifika kisiwani kuna kitu ambacho itabidi nikwambie tukifanyie kazi kadha na kadha. Sawa.
Poa poa, takupigia baadaye. Hela yangu inakuwaje? Hela yangu inakuwaje?
Mzigo hatujamaliza.
Mzigo hujamaliza, mbona hujasema siku zote?
Kama hivi unaona tuko kwenye mchakato bado.
Sasa hiyo michakato yenu mwisho iwe kesho. Nikija hapa tena, ukiniona tena hapa, ujue hela hiyo imesababishwa. Sawa?
Poa mkubwa.
Mzuka.
Right. Okay.
No, hapo. Oi. Sawa. Ah. Le. Kwa.
Walter,
Ndio boss.
unaonaje ukaenda kwa nyumba nzuri mrembo?
Ah, usijali, kokote tushafika huku mambo yote itakuwa sawa. Kuhusu hilo niachie mimi.
Kwa mimi ni sawa.
Ah, niachie mimi. Let's go.
Alafu unajua
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Samani, nilikuwa naomba kuulizia njia ya kwenda katika madau ambayo yanakwenda kisiwani.
Pale pana visiwa viwili. Kuna Kitopeni na hii Ngasini. Wewe ulikuwa unahitaji kisiwa kipi?
Nilikuwa nahitaji kwenda Kitopeni.
Hebu kaa. Sasa umesema unataka kwenda kisiwani. Hapa kuna visiwa viwili ambavyo ndio viko karibu. Kuna Kitopeni hapa na kuna Ngasini hapa. Wewe unataka kwenda wapi?
Shughuli zangu zilikuwa zinahitaji kwamba niende Kitopeni, kwa sababu kinachonipeleka huko ni research ya samaki. Nimesikia kwamba kuna samaki wengi sana katika kisiwa cha Kitopeni. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kwenda Kitopeni kwa ajili ya kuweza kufanya research yangu.
Mimi sikushauri wewe kwenda Kitopeni. Kitopeni sio pazuri. Kitopeni kuna majini wengi. Hicho unachotaka kwenda kukifuata Kitopeni, kwani usiende Ngasini?
Hapana, nilikuwa na umuhimu sana niende Kitopeni.
Ni kweli Kitopeni kuna samaki wengi na kuna aina zingine za samaki sehemu nyingine yote haipo. Lakini Kitopeni pabaya. Pamoja na hayo majini niliyokuambia, lakini Kitopeni kuna mtu mmoja anaitwa King Badi. Huyo mtu adui, hafai. Yaani hata sisi wenyewe tunapata naye tabu sana. Yaani pale kafanya kile kisiwa kama cha kwake. Watu wanavuta dawa za kulevya kule, wanafanya kila aina ya jambo wanalolitaka. Watoto wetu wengi sasa hivi wamekuwa wanatumia dawa za kulevya kwa sababu zinapatikana pale Kitopeni. Na yule bwana ni mkatili, mkatili kweli kweli. Yaani akiitaka roho yako wewe, kama vile wewe unapokuwa na hamu ya kunywa maji ili uondoe kiu, na yeye ndo anafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na ushauri wewe bwana, usiende Kitopeni. Unajua wewe ni binti ambaye nakuamini na nakutegemea sana kwenye mambo yangu.
Ni kweli unalifahamu.
Sasa kuna mtu mmoja huwa ananisumbua sana kichwa changu, nafikiri wewe unatambua hilo.
Namfahamu.
Sasa nataka umfuate, utafute pale popote alipo. Fuate popote alipo, ukamlaghai kimapenzi, unikamatie, uniletee, alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Ni swala dogo sana kwangu, limepita. Unataka kazi yako nifanye lini?
Mimi nafikiri kati ya siku mbili hizi au ikiwezekana hata leo.
Sawa. Hiyo haina shida. Oya, mchongo gani sana unaletea? Tumekuja kulala, tumekuja kuongea.
Sio shughuli zetu mara nyingi huwa tunakuwa watu majasiri kwa sababu ukiachia binadamu mwenzio mkuwa mbaya, wakati mwingine tunatakiwa kwenda porini kwa ajili ya kufanya research na unajua kuna wanyama wakali. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama mtoto wa kiume naweza kusema kwamba naweza kumudu kwenda huko. Kama ungeweza kunisaidia basi itakuwa ni vizuri zaidi ili niweze kufanikisha kwenda Kitopeni.
Mimi nitakuonyesha, sifiki pale kwenye kile kisiwa, sifiki tena. Ana vibaraka wake anawatumatuma, yani kusema neno kidogo tu akikusikia, wakienda kumwambia umeuawa au umeumizwa. Huyu bwana mbaya sana. Yaani mimi ningelikuwa askari ningeamua kupambana naye, lakini kwa sababu sio askari nashindwa jinsi ya kupambana. Yeah. Lakini pamoja na hayo, kwa hivi jinsi ulivyo hivi, yaani lazima tutafute mavazi yatakayofanana fanana, uwe kama sisi wavuvi, ndio unaweza wasikushuku. Lakini kwa hivi ulivyo wewe namna hii,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unahitaji mimi nikuoe mke wangu wa ndoa?
Kuhusu hilo nikujibu mara ngapi?
Nishakwambia mimi ni mke wa mtu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hauhitaji mimi niwe mpenzi wako?
Alafu pia ungekuwa labda unaweza kuoa. Wewe unaweza kuoa?
Okay. Nimekuita hapo kwa ajili ya kitu kizuri na unakataa. Anyway.
Pia ningejua vitu kama hivi nisingefika hapa.
Vizuri. Sio mbaya. Unaiona hii? Nitakutafuta kwa hii. Unaweza ukaenda.
Huwezi kunitishia maisha kirahisi hivyo.
Unasemaje?
Huwezi kunitishia maisha kirahisi hivyo.
Naomba utoke humu ndani.
Sheria zipo na zimewekwa kwa ajili yetu na tutazitumia hizo sheria na si vinginevyo.
Twenzetu.
Na tunavyojua uvuvi, kuna muda wa samaki wengi, alafu kuna muda samaki hakuna kabisa, wanapatikana wa mboga tu. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo ndio. Salamu alaykum. Hey, habari.
Na si mchezo mwanangu. Ah, ndani ya kigari ni oya oya. Oya oya oya. Oya, jembe. Niambie balia. Ah, balia ambazo nani mwanangu? Siku ya pili kila nikija mwanangu sikukuti kicha yangu inakuwaje? Eh, mishemishe mwanangu.
Utajichimbia tu
Ah, najua. Sawa sawa. Shwari lakini wana. Au hiyo. Oyo. Niambie mwanangu. Barida. Oya, kamkubwa. Minyota. Ah, nimerudi mwanangu. Ah, nimerudi. Nimedondoka jembe. Yaani kuruda tu mwanangu. Baba sana. Sana baba. Nakutafuta bahari yangu. Si mchezo jembe langu. Neka sana bembe. Sana serebuka. Sana neka. Sana serebuka. Sana lukaluka. Sana lukaluka. Sana nesa. Sana bembea. Sana nesa. Baba sana.
Uko wapi mwanangu mani?
Sema nini sana?
Eh, baba.
Ongea mwanangu dili moja. Njoo.
Au sio baba?
Njoo bahari yangu. Njoo baba mjanja sana. Sema. Siku ya kwanza tetesi unajua leo. Hata kazi siku ya kwanza ile kabisa. Sina mkumbuka kwanza unanisikiliza fresh kwanza.
Niko na wewe.
Uko na mimi au sio mwanangu sana? Kwanza hii kitu vipi mwanangu?
Baba, kitu cha ukweli. Wani kiki tu.
Sasa hivi sasa tunampiga changala macho, tunampiga bushabu.
Baba.
Eh, baba.
Baridi hamna noma.
Hauna sema.
Yaani mpango mzima.
Umeona kwa sababu ajifanya ongea sana. Au unasemaje mjomba sana?
Sasa.
Umeona semaje?
Ehe. Hizo ndo zetu baba.
Ah, sana. Mimi nakutegemea kishangu.
Yaani usikonde mani.
Basi usikonde mwanangu sana. Yaani sana mwanangu nikidondoka safari hii. Ah, uopa.
Mimi nakukubali mani.
Lazima nikuletee buti la meno.
Taita anajikataa Taita.
Eh, mwanangu jembe.
Taita anajikataa.
Enda miti mwanangu. Baba.
Taita tena tuache wewe Taita.
Yaani mwanangu nisubirie nitarudi tu mpango.
Taita.
Penda mwachia mjomba sana tubarika. Usikonde mwanangu.
Hamna noma Taita, hamna noma.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Yaani bure bure baba, saluti baba.
Habari zenu?
Naona leo na mali mpya. Basi. Hebu kidogo nifanye kama naokota hivi. Huyu mbona
Lakini nyie kwa nini mnakuwa ni dhulumati hivi jamani? Nyie vijana wadogo ambao mna nguvu zenu za kufanya kazi, kuja kunionea mimi mtu mzima, mzee mzima ambaye anahangaika na moto hapa. Kwa nini kila siku wewe unakula samaki wangu bila hata kulipa? Una maana gani hasa?
Hamna, hiyo hamna wewe hii samaki yako ni tamu. Unakanga vizuri, wamenenepa vizuri. Basi. Sasa tujilie basi. Unba gani mimi kila samaki wako?
Wewe unachukua unalipa au vipi?
Moja chukua samaki ya kula ba. Kula.
Eh? Eh, mnakula tu minyama hii mnanepeana hii.
Ha?
Hili bodi hili mimi nalimind sana hili. Hii minyama ndio mimi naitaka hii. Utakuwa unabeba samaki kule kwenye mgongo wako kutoka baharini unakuja unaleta hapa mimi nakaanga. Unadhani mimi na matatizo na nyie? Ongezeni wengine tena kuleni.
Hebu fanya kama unakota kazi hivi. Tuwapelekee masela kwa kazi. Hivi tunatoka. Unajua ni familia mama.
We, rudisha. Rudisha samaki wangu, rudisha, weka hapo ulipotoa. Weka ulipotoa hapo. Weka.
Eh? Samaki mmoja kuna kitu gani?
Na huyo mwingine? Rudisha na huyo. Unajua mimi naweza kukukata hivi. Naweza kukuchinjeni. Rudisha, rudisha, rudisha samaki wangu, rudisha, weka pale ulipotoa. Mbavu. Rudisha. Wewe nitakukata kata.
Ana wewe.
Twende.
Next time.
Mnaondoka bila kulipa?
Yeah, next time
Twende. Samaki wako tamu, tarudi tena.
Mkalete na utitiri wa kwenu. Eh? Na wengine wa ziada pia walete. Dawa yenu ndogo tu. Alafu leo mimi mgeni wenu usiku. Mbavu, liangalia hili nalo suruali katepesha, utafikiri anaenda kuiba. Utafikiri ameinyea. Mbavu. Kuleni tu na nyie zitawala. Alafu nyie wanakula na nyie mmekaa. Samaki wameliwa watatu na nyie mko watatu. 2000 kwenye mshahara pasu. Na wewe uliyekaa utafikiri kondoo ananyonyesha 2000 pasu mwisho wa mwezi. Na wewe 2000. Tumeelewana? Tumeelewana? Ehe, mambo si hayo. Angalia anavyomeza, sijui anatafuna, sijui anakula hivyo hivyo na miba. Rudini tena, njoni, karibuni. Hapa mtakuja. Ngau.
Labda nimepata wasiwasi. Hivi kitu gani hasa kinachokupa wewe ujasiri lazima uende katika kisiwa cha Kitopeni? Ni research ya samaki tu, kwa sababu nimeshakwambia pale kuna hatari, kuna mtu ni hatari kwa maisha ya watu, lakini leo unang'ang'ania uende tena. Umekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kwenda, yani kila ninapokuangalia naona, yani kwa kadiri siku zinavyokwenda na kadiri ninavyokueleza ubaya ule mtu, lakini wewe unang'ang'ania kwenda. Hapa hebu niambie, nielekeze vizuri, kuna nini hapa?
Kwanza nashukuru kwa ukarimu wako na jinsi gani umeonyesha ushirikiano na mimi. Kwa hiyo sina budi kujitambulisha kwamba mimi ni nani. Mimi naitwa Slim, ni afisa wa jeshi la polisi, na kama unavyoniona hivi mimi niko katika kitengo cha upelelezi.
Hapo sasa sawa, kwa sababu nilikuwa napata wasiwasi sana, lakini kwa sasa nimeshajua, nitakupa ushirikiano wote ambao unauhitaji na nitakuelekeza namna nzuri kabisa ya kuweza kufika katika eneo la Kitopeni bila wewe kugundulika. Yani watakapokuja kugundua tayari ushafanya kazi yako.
Mzee Majanga, Unajua wewe ndio tunakuheshimu katika kisiwa chetu hiki cha Kitopeni lakini vitu ambavyo unavifanya ni tofauti kabisa na mambo yako.
Mimi hapa. haswa, Nafanya mimi hayo?
Wewe huyo.
Vipi?
Kwanza unatuharibia watoto.
Mimi?
Wewe. Imebidi nije nikueleze mimi.
Sawa. Hebu
Kwa hizo bangi ambazo unazowavutisha hizo.
Kakwambia nani?
Haya yaisha hayo. Huyu ndugu ambaye amekuja hapa sijui anaitwa Badi, sijui nani Bada, sijui nini. Wewe ndio unamfuga wewe huko ndani kwako.
Ndio. Endelea na kusikiliza.
Yule kijana Badi na yule mwenzie wanauza madawa ya kulevya katika kisiwa chetu.
Samahani kidogo nikuulize swali. Wewe mpaka umewajua majina, umewajuaje majina?
Subiri. Huyo Badi, sisi hapa wakanga samaki katika soko letu tumeshamchoka. Kila siku akija lazima ale samaki wangu, si chini ya watano, na wengine anabeba. Nadhani anakuletea huko kwa nyumbani kwako.
Ngoja nikuulize kitu. Kama anakudhulumu wewe umechukua hatua gani?
Wewe usitaki kunitia wenda wazimu, nitakugeuzia kibao sasa hivi. Usizani mimi nakuogopa wewe. Usizani mimi nakuogopa. Oho!
Ah, huko nakwenda kumbali. Mimi mti mkavu. Ndio kwa maana naitwa Majanga. Ndio kwa maana naitwa Majanga. Mimi majanga wa kweli. Wewe acha na mimi, acha na mimi.
Sasa kwa taarifa yako, hebu sikiliza, kwa taarifa yako. Sasa tumeshamchoka na wanakijiji na wanakisiwa hiki tunaandamana kuja kwako. Yule yeye afanye mambo yake mchana na kutishia lile bodi lake mchana. Wewe si unanitambua mimi? Wewe ndio utakuwa fimbo.
Rudia. Mimi ndio mti mkavu.
Basi mimi nitauchimba dawa.
Mimi ndio mti mkavu. Ndio kwa maana naitwa Majanga. Ndio kwa maana naitwa Majanga. Mimi majanga wa kweli.
Wewe unanitambua mimi nani?
Mimi sikutambui.
Na nimesema wengine waga sisemi, lakini nimesema live na wote wauzaji samaki wenzangu wote wanasikia.
Nini live? Sema kweupe, live nini?
Kweupe kweupe.
Ukichelewa na wai mimi.
Hey!
Wacheka.
Warere! Jaribu.
Yeah, mashudu.
Wewe tunakujua kijijini hapa, wewe ni tasa. Na tena sidhani kama wangu na mwanamke, labda waokote huko vilabuni. Sijakusikia ukiwa na mtoto au mke au umempa mwanamke yote kisiwani kwetu hapa mimba afu imesingiziwa kwamba imetoka. Sasa usitake kutuharibia watoto. Wale watoto sisi tunawategemea sisi.
Hujasikia nina mtoto wala nini? Na labda nikuulize swali. Wewe toka kupata umri huu, umewahi kumsikia mwanaume kaenda kliniki?
Ukiwa unaumu unaenda.
Achana na mimi.
Kondoo wa kiume wewe.
Unaona?
Ah.
Hii ndio kazi ya Bad King.
Kweli kazi imekuwa ni kubwa kwa sababu naona kwa hiyo haya mafuta, maboksi, sio vibiriti, sio kitu gani ambacho kiko hapo ndani na hizi sukari, vyote ni vya magendo. Kweli kazi ipo, kwa sababu kazi niliyoifuata kuifanya naona na kazi imezidi, lakini kwa sababu mimi ni polisi, kwa hiyo
Lakini angalia, sababu akikujua
hilo sijali, I'm a professional. Ni kazi ambayo nimeisomea na pia nimetumwa, ili ni agizo rasmi, kwa hiyo lazima nifanye kazi yangu ipasavyo. Nikushukuru mzee wangu, Mungu mchungu.
hamna neno.
Kwa hiyo hizi zote ni ambazo zinatoka Zanzibar, uko wapi wapi?
Swala la kuangalia sana.
Ah. Lakini cha kwanza mimi natakiwa ni dili na huyu Badi. Hivi vitu vingine vitakuja tu.
Sawa sawa.
Kazi tunayo kama jeshi la polisi. Kazi tunayo. Lakini na imani haya yatakwisha tu.
Ndio.
Cha msingi kwamba ni ushirikiano wananchi na sisi polisi. Hamna kitu kigumu unajua. Tukiona ushirikiano tukiwa kitu kimoja, basi kila kitu kinaenda vizuri.
Ni kweli. Sawa.
Sawa sawa.
Unajua hichi kisiwa hatari kimeshaanza kuleta mambo ya balaa.
Kulijua hilo.
Yule bibi, si yangu yule bibi mwanga tu, mimi sinakwambia siku zote.
Jinga huyo.
Takuletea mimi balaa tu, nikampiga ile mibisu ya kutosha pale nikamuulie kule.
Ah, mwanangu hiyo kausha. Mdogo hiyo kausha bwana. Unajua kumdikisha mtu msala mwingine juu ya msala, unaona? Kwa tunakosa amani kabisa yani.
Sema tu unajua mimi nilikuwa na malengo fulani nitakuwatengeneza hapa katika hichi kisiwa, nitakuchukua vijana niweke kabineti nini, alafu nifanye mipango nini, wapeleke mabrazili nini, wakachukue madrugs huko.
Mwanangu watu bana.
Sasa unafikiri kwa staili hii itakuwaje sasa? Uchawi umeshaanza. Sema tu nimepata idea moja hivi hapa, cha maana ni kusepuka.
Hilo ndo neno hilo.
Au unasemaje 100?
Hai, inabidi tusepe. Jua hapa ishakuwa jawa, afu yule bibi tayari ni mwanga yule.
Afu nasikia sijui kuna sijui mpelelezi, sijui afisa usalama ni aje ni aje, nasikia anatufuatilia fuatilia sana hapa kijijini.
Hiyo mambo ya kawaida. Unajua wazee kutufuatilia sisi katika michezo yetu ya hatari ni kawaida. Kikubwa tu ni kuanza. Kuna ile gorofa tulikuwa na kipindi kile ile kufanya business zetu tukakabidhiana pale biashara, unalifahamu ile?
Yes, pale town ile.
Yeah. Sasa pale mimi ndo tukachukua ma apartment nini tukae mawiki mamiezi nini tujiachie pale kama kawaida.
Itakuwa poa. Sema mzee nini?
Unaona?
Kausha.
Na hilo jambo. Wewe mzee.
Sio kausha.
Pia ya nikwambie, subiri nikwambie kitu kimoja.
Kwa kwanza mpole. Wewe mwenyewe ushaita mzee na kumwona mtu nyani kazeeka unajua kakwepa mishale mingi tu yani.
Subiri nikwambie, unajua wewe ni intelligence, jibu la polisi, lakini nikwambie tu, yani tukiondoka katika kisiwa hiki hapa, usimwambie mtu yeyote yule akafuata nyayo zetu.
Ndio.
Yaani ukinizingua na kumwaga ubongo.
Hapa mwangu mtu ubongo hapa. Kama kawaida yangu. Wewe unajua mimi mtu wa kikulu. Sawa.
Basi kuwa makini. Lakini aliamini ile jembe ile aweze kuleta mambo ya ajabu. Unajua na ile intelligence ile muno wa zamani.
Sasa.
Naam.
Na nafikiri sasa hivi umeshazunguka zunguka, hata watu wanakuona wewe kama ni mvuvi wa hapa eh?
Ya, kweli sasa hivi wakiniona hawezi kunishangaa kwa sababu hizi siku ambazo niko hapa zimesaidia sana.
Ndio.
Hata kiufanisi katika kazi zangu nitafanya kazi nikiwa niko free kabisa kwa amani, kwa sababu najua watu wameniona. Hata mtu akiniona na jaribu kuperuzi peruzi kitu hawezi kunishangaa.
Nafikiri hata wale vibaraka wake sidhani kama watakuwa na neno tena, lakini watajua tu kwamba wewe mvuvi.
Waweza kusema huyu Mkojani au Mpemba wa lakini ndio humo humo kazi tunapofanya.
Ndio inapokuwa.
Mimi nikushukuru sana kwa sababu kwa kipindi hichi kifupi ambacho niko hapa nimejionea vitu vingi. Na pia katika utendaji wangu wa kazi kuna vitu vingi vitakuwa vimejirahisisha.
Sawa sawa. Labda mimi niseme usinishukuru. Mimi nimefanya wajibu wangu kwa sababu ujue kutoka katika ofisi ya IGP ni kwamba yenyewe inasisitiza haya mambo matatu: polisi jamii, ulinzi shirikishi na ulinzi jirani. Huu ulinzi jirani ni kwamba yani jirani yako mfano ameenda kazini, wewe ukabakia nyumbani. Sababu unajua wewe unaweza kumlinda jirani yako. Jirani yako labda mfano kasafiri au jirani yako ameenda kazini. Huku nyuma labda kamwacha house girl au hakuna mtu. Wakaja watu sasa wamekuja pale wamesimamisha gari wanachukua vitu. Unashangaa, wanachukua vitu, unampigia simu jirani yako. Bwana vipi jirani? Safi, habari gani? Safi. Vipi mbona kuna watu wanachukua nani wanachukua vitu nyumbani kwako? Vipi una taarifa nao? Sema bwana si wajui. Kwa hiyo unapiga simu polisi, mnawazuia wale watu, baadaye nakuja kugundulika kwamba yani ule ndio ulinzi jirani. Unaona? Na huu ulinzi shirikishi ina maana raia washiriki kwenye ulinzi kwa sababu yani kazi yao kubwa ni kuangalia lipi linalotokea na lipi ambalo wanaweza kulikabili na au kutoa taarifa. Kwa sababu bila wao kushiriki kwenye ulinzi raia itakuwa sio vizuri. Na hii polisi jamii ina maana polisi sasa wanatoka katika lile eneo lao la upolisi vituoni mwao mle, wanakuja kwa jamii kuja kuangalia tatizo linatokea wapi na kwa nini limetokea tatizo. Kwa hiyo ina maana kwamba tukiunganisha vile vitu, mimi naamini kwa namna moja au nyingine mafanikio yatakuwa makubwa mno.
Ni kweli kabisa. Mimi kwa upande wangu nichoweza kusema sisi polisi mara nyingi huwa tunahitaji ushirikiano kutoka kwenu.
Sikia ngombe kitu kimoja. Unajua kila siku usifanye kazi zote za kubahatisha.
Sana.
Maana kitu cha sasa hivi si mchezo.
Acha kusema hivyo bwana.
Haina kuya, mimi sina kwambia. Yaani akipiga kiki moja, utakuja kuniambia.
Sio mapuya.
Mimi sinajua sibahatishagi. Au jaga mimi sibahatishagi. Mimi nakwambia kweli kicha yangu.
Masala.
Sasa kama uamini, ngoja kama mjomba sana. Sasa hivi aje ukitest ile kitu utaniambia mwenyewe.
Hebu
Atakwambia mjomba sana atakupa jibu. Yaani mwenyewe atakupa jibu.
Kanka
Jibu hilo. Mjomba sana.
Baba.
Njoo. Ile si mchezo mwanangu. Anakuja kukwambia mjomba sana.
Jamani, siku yote mwitia maji.
Asante baba.
Yuko wapi bwana?
Tulia nakuja. Mbona pesha? Uso kitengo?
Hapa kitengo ndio.
Basi tulia.
Oi baba.
Njoo mwanangu.
Yes, niambie mwanangu mama.
Njoo mjomba sana.
Nakuaje?
Namba ntipo.
Yes, vipi mama?
Naomba nitestie kitu.
Sasa.
Testie kitu.
Eh.
Ua jeusi.
Limechanua.
Usiku.
Usiku na mchana.
Welcome.
Thank you.
Unajua itakuwa sikuamini hizi biashara za hatari, alafu sio kila mtu anatakiwa muamini katika business hizi.
Yeah.
Ukubali baada ya kuitikia useme ni wasiri sana, sio kila mtu anafahamu. Tunatumia sisi watu ambao tuko kabineti ya Dracula.
Yeah.
So welcome.
Thank you.
Where you come from?
Mimi naishi Dar es Salaam, lakini mara nyingi nakuwa sipo Dar es Salaam, nakuwa sometime niko Johannesburg, Pretoria. Wakati mwingine nakuwa China, lakini mara moja moja sana, kwa sababu huwa sipendi kwenda mara kwa mara. Unajua sasa hivi serikali ya Tanzania iko makini sana, so hata hayo maeneo yetu ya Kinondoni, Ilala, wazungu wa unga wote sasa hivi wako macho na wenyewe, so yeah.
Yeah, fahamu. Fahamu.
Kwa hiyo kiufupi nakuwa siko sehemu moja. Yeah, nakuwa mtu wa kupoteza poteza, kuwapoteza poteza katika ladha zao, so yeah.
Nani amekuelekeza kuja kwangu?
Well, mtu alionielekeza ni Fido Vato, mwana hip hop wa Arusha.
Fido, my man Fido. Ah, my nigga. Yule mtu wangu sana, kijana wangu, wakala wangu, na wakala pale Arusha. Kai huwa napelekea mazagazaga, alafu anasambaza mzigo kule.
Hivi pale Arusha biashara labda inaendaje na huwa wanafanya biashara na nani na nani? Kwa sababu ukiachia cocaine, sometime huwa wanadeal na madokta wa mahospitalini kwa ajili ya kupata vile vidonge vya wale wagonjwa wa akili. Wanavichukua na vipeleka Mozambiki, South Africa, Zimbabwe, Lesotho, Namibia, karibia southern country yote.
For everything.
Yeah.
Inapatikana kwa sababu na mtandao mkubwa sana wa hizi business fucking.
Okay.
Na vijana wengi wanasambaza mizigo alafu maisha yanaendelea, na unachokihitaji kitapatikana kwa sababu tayari vipo. Hata ukihitaji pia roho ya mtu inapatikana, sio issue.
Oh, yeah.
Hii natumiaga tu mimi mwenyewe, si ila naweza kuitesti kuangalia kitu ikoje.
No, hata kwa macho inaonekana ni grade 1, sio?
Yeah, super Pele Brazil moja.
Yeah. Ay, sasa na mimi nimeamini kwamba uko vizuri. It means kwamba kama unaweza kutumia kwa ajili yako mwenyewe cocaine ya namna hii, wewe ni milionea.
Yeah. Sio sana, unajua nimetumia kitu si chini ya miaka almost miaka 25 nafika sasa, no 20 natumia drugs.
Okay. Okay, labda kwa ufupi tuende katika point moja kwa moja.
Yeah.
Nimekuja kwako, nahitaji mzigo wa kama nusu kilo. Nafikiri after biashara hiyo nitakuwa tayari na uzoefu wa biashara baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tunaweza tukafanya biashara kubwa zaidi, kwa sababu kuna watu pia nimewaandaa kwa ajili ya kwenda China, au kina dada. Yeah.
Nakupata.
Yeah.
Nusu kilo sio?
Yeah, nusu kilo.
Mzigo unahitaji lini?
Kiukweli mzigo unahitaji haraka iwezekanavyo. Kama nilivyokuambia na trip ya South Africa na tayari nahitajika nipeleke mzigo pale Pretoria. Nusu hiyo nitaisambaza Pretoria, Port Elizabeth, Cape Town pamoja na Johannesburg. Na kuna sehemu fulani inaitwa Kimberley.
Oh, Johannesburg, Johannesburg.
Yeah.
Kuna mtu wangu mmoja hapa anaitwa Don Diva, Don Diva.
Oh.
You know Don Diva?
Yes, namjua.
Oh. Motherfucker. Bonge la doni, bonge la doni. Ah, unafahamu yule mtu basi. Anyway, yule unaweza kupa njia nyingi pale South Africa yote ile. Ukaitembea unakafanya business kwa Johannesburg.
Okay, huyu mtu mimi nasikia jina lake sana, lakini itapendeza pia ukinipa address yake kwa sababu unajua South Africa. Okay, kiukweli nakwenda tangia mwaka 2003, napeleka drugs, napeleka vidonge, lakini ningependa kuona network zaidi, nifahamiane na watu madoni kama hao kusudi tuweze kufanya biashara kubwa zaidi.
Yeah. Takuondoka. Nitakwenda wapi naishi peke yangu? Come on, there. There. Yeah. Mimi naishi peke yangu. Muda wa kupumzika. You like me? Love me? Sure. Okay. Hivi ilikuwa wapi kwa jana? Inaitwaje? Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Enjoy kupumzika, kupata usingizi, celebrate, enjoy. Najua kila sindano huwa inauma, unafahamu, ila kuna sindano nyingine zinauma zaidi. Sawa mimi.
Sleep. Rest in peace. And goodbye. Motherfucker. Yeah. Oh, fucking bitch. I can't you.
Samahani yako. Jamaa ambaye mtu anajua pale sio mwana kupita.
Sio kijana kwa amekaa naye hapa juu eti.
Yeah.
Ameteremka ngazi fast sana. Kana kwamba anakimbia. Amepita hivi anakwenda nje. Vipi kwa unamdai wewe?
Yeah, of course namdai, lakini nahisi atakuwa kishanikimbia.
Kwa jinsi alivyoteremka atakuwa anakimbia, lakini kila lina mwanzo na mwisho. Ah, pole sana. Vijana sasa hivi ndivyo walivyo. Wana mwanzo na mwisho wao sio mzuri. Lakini kila atakapokimbia utamkamata tu. Ah, baba, safari njema.
Bonge la mtu. Mimi nakaribia kufika. Wapi? Maputa mwende kazi.
Hey, mambo vipi boss?
Kubwa.
Naona umekuja kwa ajili ya kukupitisha boda, au sio?
Yeah.
Mimi wananifahamu vizuri Ololo nzima hii. Sawa? Mimi ndo nawapitisha Sudani, wa Somalia. Mimi ndo nawapitisha boda. Wageni wote wanaokuja Mastoloi Tanzania, mimi ndo nawapitisha. Yaani ndo top. Sawa? Kwa kuhusu swala zima usiwe na wasiwasi. Umeona chombo kile?
Yeah.
Utachukua pikipiki utanyosha moja kwa moja utakutana na dogo. Dogo atakuvusha sehemu ambazo navushaga mimi watu. Umeelewa?
Vipi kuhusu mazingira ya usalama?
Usalama ondoa shaka. Ondoa shaka. Yaani kwamba mimi nishamaliza kila kitu, sawa?
Au sio?
Mimi ndo topu. Mimi ndo mwenyewe.
Babu vipi?
Ah.
Oya vipi?
Poa, nakuaje?
Safi.
Bwana dogo tumemtuma kucheki mazingira. Ndio huyo hapo. Dogo, chizi kashafika, hebu tuambie mazingira anasemaje huko?
Babu sio poa. Nimetoka huko mpakani sio poa. Askari kibao wale wa mpaka tena yenyewe special wale. Wapo full radio call, kwa sio poa babu.
Vipi wako maeneo karibu karibu hapa au far mbele zaidi?
Yaani mpakani hapo ndio ilipotoka yani.
Au sio?
Eh.
Kwa hiyo kote hapafai, kote pamechafuka yani.
Sikiliza.
Sio poa hapo kibao tu.
Muda umezidi kwenda. Hakuna njia nyingine ambayo itakatokea kwa hiyo tukatokea road kule.
Kwa njia nyingine hapo hamna. Ila cha kufanya labda kugeuzia kurudi na hii hapa hii. Huko hakuwezekani kwa sababu huko ndio mwisho.
Sio issue, kishindikani kitu. Hebu nyinyi tangulieni, mimi nakuja. Fanyeni njia juu, mimi nakuja.
Ushafahamu lakini Basi Tasomana basi.
Sana tu. Sana. Nakuja. Fucking. Nakwaje?
Poa, vipi?
Yes.
Bwana, maagizo yako ninayo kutoka kwa Bigi. Nataka kufahamu ratiba ipo vile vile, kuna mabadiliko yoyote?
Yeah, ratiba iko pale pale. So, hivi mazingira ya usalama unaonaje mbele? Uko poa?
Kila kitu kipo poa, ila kuna dogo nimemwagiza chini hivi, kuna issue fulani iweke sawa, tuanze tumpate.
Yeah. Yes.
Ndiyo bro.
Yeah.
Vipi?
Ah, kama kama.
Bwana, vipi michongo huko chini?
Mwanangu huko chini sio poa mshikaji wangu. Yaani huko chini kumechafuka kabisa leo. Hapo getini hapo ukiangalia chochoro ambapo tunapitaga hapa. Yaani wamemwaga kila kona.
Wazee hao.
Wazee.
Wako maeneo gani hapo? Karibu karibu hapa au far huko zaidi?
Yaani umeona? Getini pale wapo wazee hao, wazee wa boda, maskarini, ma call, ma defender kibao. Na boda yetu hii chochoro ambayo tunapitaga hapa pia kuna washikaji pia wazee wamebaki pale. Sasa tuelewe tufanyaje?
So issue karibu kitu. Bwana, hii njia tunatokea huko vipi? Kinachoendelea kitu gani?
Yaani hapa bwana, hali ya usalama imekuwa sio nzuri sana. Imekaba sana pale mpakani. Na ndio maana nimeamua kukuleta hapa kwa ajili ya kukaa japo hata siku mbili tuangalie mazingira yanakuwaje.
Yeah.
Utakaa hapa japo hata siku mbili kwa gharama zangu. Sawa? Hali ya usalama ikishakaa vizuri tu basi najua kwamba nitakupitisha. Yaani hata usiku huu. Ndio maana nimekuleta mazingira haya. Kwa sababu mpakani hali imekuwa sio shwari. Lakini pakikaa vizuri, yani hata usiku wa leo nakupitisha pale. Tumeelewana?
Yeah.
Ndio maana nimekuleta Ololo Grand Villa hapa kwa gharama zangu. Utaishi kwa muda wa siku mbili, siku tatu. Alafu tutaangalia mazingira yalivyo. Sawa?
Mazingira yakoje? Unaonaje?
Maeneo yako poa kwa sababu hapa ndo sehemu ambazo nafanyaga issue zangu. Naficha magendo yangu. Naficha hata wageni wengine kutoka nje ya nchi nawaleta hapa. Yaani kwamba nimefurahi pia kukuleta mazingira haya kwa sababu najua usalama uko 100%. Umeelewa? Kwa hiyo haina shaka.
Sasa mimi nakuamini sana tena, kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitaharibika, ila tafutia beach yote basi kana ndani, yani kande kande hata mgongo long time, unajua.
Hilo swala halina shida, niachie mimi. Sawa?
Well.
Halina shida, niachie mimi. Usijali sana.
Okay.
Kwa upande wangu naamini mtu ambaye anafanya naye kazi ni mtu ambaye anajua nini anakifanya. Kiufupi kwamba tumejipanga, ukiachia boda bado kuna hichi kizuizi cha hapa Vijinga ambacho pale kuna askari wetu wa jeshi, kuna askari wetu wa jeshi la polisi kawaida, lakini vile vile kuna usalama wa taifa tayari tumeshawaweka wakiendelea kuchunguza hichi na kile kinachoingia na kutoka, kwa sababu huyu badi pia ana isitoshe kwamba na imani hataweza kuvuka hii kilomita 1 ya upande wa kutoka Horohoro kuelekea Tanga, kwa sababu hapa katikati tuna beria yetu ambayo iko pale Vijinga. Kiukweli kwamba tumejipanga vizuri, security iko kutosha, na imani hatuweza kutoka tena kurudi upande wa Tanzania, hususan maeneo ya Tanga na kuelekea mikoa mingine. Sasa labda nirudi kwa upande wako kwa hii kilomita 1 ya upande wa Kenya ambayo iko chini yako kwa sasa kwa ajili ya tukio hili. Sijui tunaweza kufanya vipi ili tuweze kufanikisha kwa pamoja, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri kwa ulinzi.
Okay.
Yeah.
Huyu mtu ni mhalifu wa East Africa nzima, sio Tanzania peke yake. Tumemtafuta Nairobi, tumemtafuta Mombasa. So kwa hilo tutashirikiana mimi na wewe.
Serikali ya Tanzania tumejipanga vizuri sana. Halikadhalika vile vile na imani kubwa sana serikali ya Kenya pia imejipanga, hususan jeshi la polisi na hata jeshi la polisi la kwetu tumejipanga. Huyu mtu hawezi kutoka katika hii kilomita 1 ya upande wa Tanzania na kilomita 1 upande wa Kenya, kitu ambacho naamini tutamkamata tu kiurahisi vizuri.
Ndio.
So utatumia akili yako ya detective and I believe kwamba ulifaulu vizuri sana katika masomo. So
Karibu.
Sasa Nilikuwa naulizia kama naweza nikapata chumba.
Poa. Room tuko nazo.
Ni how much?
Tuko na single 30,000, double 40,000.
Okay, niangalie hiyo single kwa niko peke yangu.
Okay, karibu.
Hey. Hey. Come on.
Hey, mambo. Hey, jamani.
See you. God. Oh. Ah. Yeah.
Niambie. Niko
Hey, you too cute. All right. Ulikuwa unachukua room?
Yeah.
Okay. Vipi amepay?
Hapana, bado ilikuwa ndo ataka kuchukua sasa hivi.
Alright. Tumwamishia kule kwangu. Alafu naomba uniletee kitu yangu, unajua bottle ile.
Yeah. Okay.
Yeah, ni kwa sababu nilikuwa nafuata hiyo ni hali.
Okay, hakuna neno.
Yeah.
Karibuni.
Okay.
Asante.
Ah.
Baby, baby. Welcome, baby. Love you.
Love you too.
Yaani ingie kidogo basi. Sorry.
Mjaache hizo vitu wewe.
Like it. Then.
Asante. Asante. Siwezi mimi. Baby, baby, mbona umelala? Si tuendelee kunywa?
Hapana. I'm tired. Naomba nende nikapumzike. Sawa.
Twende basi nikupeleke ukalale.
Oh.
Pole pole basi. Ayo.
Hapo.
Hello Slim, uko wapi? Njoo, niko hapa Grand Villa Hotel. Njoo sasa hivi, nimeshakamilisha kila kitu tayari. Okay, njoo basi haraka na kusubiri hapa. Haya. Twende basi ulale. Njoo kae huko. Kuja kae. Kaa hapa.
Oh, long time missing. Come on, baby.
Sasa ukilala tutaongea vipi?
Tuongea tu, vipo vitu vingi tunatakiwa tu discuss.
Na hivyo ulivyo.
Hujamisi?
Nimekumiss, lakini unalala tutaongea nini?
Kwambie kitu. Iko okay sana. So, naomba I relax here. After time tunaweza tukafanya kitu.
Na vile nakumisi.
Me too bana. Baby.
Ongea basi, acha kulala.
Hebu nice kidogo nipumzishe kichwa mwili.
Basi wacha nijimwage maji alafu tunakunywa.
Jerry, kitu gani unafanya?
I'm Interpol from Kenya.
What?
Yeah.
Super Detective Slim Omari from Tanzania.
I know you.
Well, thank you.
Snitch.
Tii sheria bila shuruti. Nahitaji nikupeleke mbele za sheria ukiwa hai.
I don't care.